Sasa mimi kitu ambacho baada ya kupata pesa nitaweka vigezo. Unajua vigezo huwa naviweka kama kawaida yangu. Nitakupa Vigezo nitakupa pesa mimi kwanza napenda kumpa mimi nikipata pesa nitawapa pesa wale ambao waliniomba wakati sina.
Vigezo vya nini?
Yaani si uliomba nionge siku hela sina. Siku nikipata pesa nitakupatia. Kwa cha kwanza natakiwa uwe mvumilivu, au sio bana?
Ndio.
Lakini cha pili ni cha kwanza kuvifanya vile vitu ambavyo wakati sina pesa nilikuwa nashindwa kuvifanya. Yaani kwa mfano saizi nikitaka, tutolee mfano, saizi nataka kununua gari.
Ila huna hela.
Ila sina hela. Ila nikipata pesa sasa naenda kununua gari chap. Au tutolee mfano, nilikuwa siwezi kula mara tatu kwa siku, nakula mara moja alafu mchana. Baada hapo sili tena kama nimefunga lakini sijafunga. Cha kuzingatia hapo nitakuwa na nitahakikisha nakula kwanza mara tatu. Alafu nitakula vizuri. Sawa. Baada ya hapo ni kutafuta ni kumzingatia mchumba sasa. Mchumba naye atazingatiwa vizuri. Atakula, atapendeza, atavaa nini. Toka hapo ni baada, kwa hivyo ni vitu ambavyo nitavizingatia, lakini pia kuzingatia malengo na ndoto zangu ambazo ninazo mimi kama mimi. Na makubwa zaidi kuzingatia ni kuhakikisha kwamba CHRIS Media inasimama vizuri kabisa bila kuteteleka, bila kufanyaje? Yaani kuteteleka.
Bila buguzi.
Bila buguzi inasimama vizuri kabisa. Unaona? Baada ya hapo CHRIS Media kusimama vizuri, then tutazingatia familia na nini. Familia zitazingatiwa ziweze kusimama zenyewe vizuri, yaani zisiwe zina changamoto ndogo. Unajua kuna changamoto ndogo ndogo, eh? Changamoto ndogo ndogo zile tuna clear zile. Najua huwezi kuwa na amani moyoni kwa kama una pesa alafu nyumbani hakuna, hawana ile peaceful. Unasema bana? Yaani ile Peace of mind, yani hawaenjoy kama ambavyo wewe una enjoy.
Peace of mind.
Kwa hiyo hilo nalo la msingi, tazingatia familia inakaa vizuri.
Wewe ni kama big boss.
Mimi sitaki kutembea kama big boss. Yaani pesa yangu tu hii niitumie mimi afu wengine wasienjoy. Sioni kama kuna furaha sana, kuna raha kama kiasi hicho. Ndio maana kuna movie kama hizo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni nipangilie vizuri. Cha kwanza ni kuzingatia familia, ni kuzingatia ndoto ambazo ninazo zinatimia kwa usahihi, kwa maana kwamba nitazingatia CHRIS Media inasimama vizuri, vitu vile ambavyo vinatakiwa kuwepo vinakuwepo. Baada ya hapo ni kujizingatia mimi mwenyewe, kuanzia misosi, kuanzia kila kitu ambacho mimi, afya na kila kitu, muonekano na nini, kusimama vizuri. Baada ya hapo vitu vidogo vidogo, wachumbe na nini, waweze kukaa sawa, unajua mzee wangu. Yeah, that is so hivyo bana. Kupitia chukua kodi.
Ukipata tu pesa.
Mimi nikipata tu pesa ndio hivyo nazingatia.
Ndio vitu ambavyo utazingatia.
Mafamilia, manini, mandoto, watu wa karibu na wale wote ambao walinivimbia vimbia, na mimi ukinivimbia baadaye nakupa pesa. Sasa unanivimbia, baadaye nikikutana na wewe nakupa pesa.
Kama mimi nakuvimbia sasa hivi.
Wanakwambia kwamba wanakwambia ukiona mtu kwa mfano sasa sina gari, unaona mshamba. Siku nikipata gari nakupa lift kwenye gari ujisikie vibaya sasa nawe.
Asante.
Jamaa amenipa lift ataongea nini? Atakumbushia ile ya zamani nini? La, la. Kwa hiyo hivyo sio kinyongo kwenye mafanikio bado, lakini ukinivimbia, tunavimbiana kinyamwezi. Mimi nitakuvimbia kwenye high plus high. Nakupa lift, nakupa na hela ukale.
Mwanangu Dula.
Wa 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 wa.